A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao hawajabahatika kupata neema ya Uislamu ambayo alislamu ni'matul uzma wa ni'matul kubra. Ama leo na maneno mafupi tu, kuna product moja au kuna dawa moja mbili tatu nne nitatumia kama dakika 10 tu kuzitambulisha mbele yenu, lakini na vipindi vingi kweli, na vipindi hivi ni kuambieni ninyi mnaonisikiliza na hata ndugu zangu hawa cameramans wanaonichukua video hii wajue inshallah kuna viporo hivi vifuatavyo. Baada ya darsa hii inshallah, darsa ambayo nimeiandaa, tuongee mambo huku na huku, tusimili upande mmoja. Tuliongea khutba alama 10 za wanawake wabaya, lakini hatukuzungumza aina 10 za wanaume wabaya. Sasa uko muhadhara nimeuandaa kamili, wanaume wabaya. So wanawake wanalia, wanaonewa kwa sababu elimu hii hawakuipata. Kwa hiyo wanaingia kwa wanaume wabaya, mwisho wanaharibu dini yao, na wengine hurtad kabisa kabisa, kwa sababu kakutana na jambazi huyo wa maadili. Kwa hiyo tutaelezea mada hiyo inshallah, kama kesho tutakuwa na nguvu itafanyiwa. Mada ya pili itakayokuja, dalili za mwanamke asiyokupenda. Wazungu wanasema true love is not work, work to get who loves you. Kupenda si kazi, lakini kazi kumpata anayekupenda, kwa sababu moyo wa mtu ni msitu, na ukiishi na mtu hakupendi, usishangae hata akaja kukuua siku moja akakudhuru, na hapa anakuwa adui. Kwa hiyo alama za mwanamke asiyokupenda. Japo hapo hapo iko darasa nyingine, lakini siitoi karibuni, ila nishaiandaa ya mwanaume pia asiyokupenda. Ili nalo ni muhimu. Ikitoka darasa hiyo nitaongezea darasa ya mwisho, dalili za mwanamke anayekupenda, na hii ni neema kubwa sana. Watu wengi la tu'rafu an-ni'ma illa bizawaliha, hawaijui neema mpaka iwatoke. Kuna watu hawajui kupendwa ni fungu la kukosa. Kampata mwanamke mzuri lakini hajui kumbe kupenda kwa mwanamke ni hivi. Kwa hiyo lazima tukuambie ili ujue ndugu yangu una neema au una nakama, ili upate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mada nyingine itakayokuja inshallah khairi, tutaelezea baadhi ya dawa za sihiri na mashetani na majini ambazo hii kazi yake ni hiki, hii kazi yake ni kile, tutakuja kuelezea. Ama leo nataja tu dawa nne kwa kifupi. Inaitwa ya kwanza Miyahil Hayat. Miyahil Hayat hii hapa. Dawa ya pili inaitwa Afiyatil Labidani, hii hapa. Lakini dawa ya tatu inaitwa Tarjimu Saqima, hii hapa, Tarjimu Saqima. Na dawa ya nne inaitwa Ad-Dukhan. Dawa ya nne inaitwa Ad-Dukhan. Dawa hizi ni dawa, ni majmua al-amradh, zinakusanya matatizo yote, kwa sababu kuna baadhi ya watu leo hajui anaumwa nini. Kuna baadhi ya watu hajui nini kinachomuuma mwilini. Kwa hiyo kila siku mwili una uchovu, kila siku mwili hauna raha, hana nguvu mtu, mwili wake umekosa nguvu kabisa. Kwa hiyo dawa hiyo ambayo ni Ad-Dukhan imechanganywa vitu vingi sana, lakini kwa haraka haraka vitu hivyo Nafikiri siwezi kukutajia kwa sababu naona sioni peji ambayo basi vizuri nishapata. Dawa hii ni dawa njema ambayo ni ya mvuke. Kinachotakiwa uchemshe maji kisawasawa, yachemke vizuri kama lita 2, lita 3, alafu unayaepua yale maji. Unachukua dawa hii inaitwa Dukhan, unachukua na shuka zito unaweka kwenye yale maji. Maji yakiwa hayajachemka vizuri huwezi kuona tiba yake, lakini ukishajifukiza itakutoa jasho dawa hii, itakutetemesha mwili. Kwanza inaondosha mambo ya sihiri, haya mambo ya majini, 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 mahaba, mikosi. Lakini ni dawa nzuri dhidi ya mafua, kifua kikali. Ni dawa nzuri hasa ya malaria na typhoid, magonjwa ya tumbo. Yani ukitoka pale, yani kama umepikwa mzima, hata jasho kali inakata. Hii inaitwa Dukhan. Huponyesha mafua haraka sana, huondoa homa, malaria na typhoid, huongeza nguvu mwilini, lakini hutibu kichwa na kipanda uso. Yule mtu ambaye kichwa chake sijui cha pahazi sijui nini, basi hii na hukuza hayo majini, lakini hutoa harufu mbaya mwilini, ambayo dawa hii ya Dukhani ilichanganywa mkunazi, kivumbasi, mwemba, mpera, mwembe, mpera, mkaratusi, limao, mwarobaini pamoja na halmiti. Kwa hiyo binafsi mimi naipenda dawa ambazo tunaweka kwenye mvuke, kwa kweli ni nzuri, lakini hii naona ni nzuri zaidi, the best. Yani hata ukijifukiza tu unaona ni dawa. Zamani tulikuwa tukijifukiza kupitia mivuke, basi hii pia inasaidia. Dawa nyingine pia ya kutia nguvu mwilini ni dawa iliyopikwa pamoja na mvuti, pakanga, mkundekunde. Unajua mkundekunde hata mambo ya uchafu wa mkojo hii inasaidia, pamoja na kivumbasidume. Kivumbasidume hata ya mambo ya CD4, CD4 inaongeza sana. Ni mimea tu imepikwa hiyo. Basi hii dawa hii hapa ni dawa baridi, haina uchungu, nyepesi, kwa sababu hiyo pakanga mzumbasha imewekwa kwa wastani wake, ili mtu asiumie figo, asione uchungu, angalau mtu arelax katika kunywa. Sawa eh? Hii nayo inaongeza nguvu mwilini na watu wa sampuli yote wanaweza wakatumia. Ama dawa ya tatu ni dawa inaitwa Afiyat Labidan. Hii naipenda sana hii. Inamwegea, inaunga parachichi ambao unacheza na saratani zote pia kama ilivyokuwa jinja, alafu iko jinja yenyewe ndani yake. Kwanza hiyo parachichi na jinja, yani tangawizi, vyenyewe vinakomesha vidonda vya tumbo na maradhi yote. Lakini pia ina maziwa ya ngamia mashallah, ambayo ni tiba. Sasa hivi karibia 70% duniani wanakunywa maziwa ya ngamia. Ina haba sauda ambayo ni maradhi jumla jamala, na iko na asali. Hii yenyewe subhanallah. Hapa kuna vitu nimevipenda sana. Unga wa parachichi pamoja na mwegea ni tiba kubwa sana hizi. Kwa mtu mwenye madonda ya tumbo atapona, mwenye maradhi ya kiharusi atapona, mwenye maradhi yoyote, na asali ikiwemo. Yenyewe inasema hutibu kupepesuka, kukosa nguvu. Kuna watu hawana nguvu. Kuna mtu akikaa chini akiamka anaona kizunguzungu. Kwa hiyo hutibu kizunguzungu, huongeza nguvu miguu, huongeza joto na afya mwilini, huongeza hisia mwilini, na hisia pia inaongeza kweli. Hisia hasa kwa wanaume ni kweli. Pia hutibu nerves za mishipa ya fahamu, pia inasaidia vitu kama hivyo. Matumizi yake hii ni kunywa nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu. Ama hii hapa Dukhani, kisha chemsha maji unaweka vijiko viwili asubuhi na jioni. Ama hii hapa ni kulamba tu, 1 spoon 3 times per day, kutwa mara tatu, natumia kijiko cha chakula. Dawa ya mwisho inaitwa Tarjimu As-Saqima. Maradhi mengi yanasababishwa uvutaji wa sigara, kuvuta ma carbon dioxide, kutumia mavyakula ya chemical na sumu nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamejaa sumu mwilini mwao na kutumia dawa nyingi mpaka mwili umekuwa chronic. Kwa hiyo kila dawa anayoitumia hapoi kwa sababu mwili umekuwa chronic. Sasa kuliepusha hilo, iko dawa inaitwa Tarjimu Saqima ambayo imetengenezwa na Shubir Dukhan, shubiri yenyewe ya kawaida, sufa nyeupe, sufa robo, pamoja na sanamaki na habas mulki.
Hivyo vitu vimetengenezwa mfumo wa vidonge. Hii ni kwa ajili ya kuondosha poison, lakini kusaidia choo. Imeandikwa yenyewe hivi: hupunguza uzito, hulainisha choo, hutoa sumu na maradhi, husaidia kupata usingizi pia, huongeza ladha ya chakula, naam, hutoa uchawi na mikosi pia, huupa mwili kinga. Kwa hiyo hizi dawa zako nne hizi zitafute, inshallah zitakusaidia sana. Ni vizuri kuwa nazo nyumbani. Of course ni dawa za miti ya kisuna, hii zitakusaidia sana. Utatupata wapi? Tupigie kwa namba ambazo zinapita hapo mbele. Lakini sambamba na hivyo, namba zetu unaweza ukaona kama una macho makali. Lakini mwingine anasema zile namba zilikuwa ndogo ndogo sana, mwingine anasema zinapita haraka haraka. Basi unaweza ukazipata hapo au unaweza ukazipata hapo. Namba zetu sisi ni hizi 10, mitandao yote tuko nayo. Popote ulipo huduma inaweza ikakufikia. Tupigie inshallah. Kwa wale kwa mbali piga kwa WhatsApp call inshallah. Ukiwa na wasiwasi unaweza ukapiga video call, lakini ukishamwona ni shekhe mwenyewe basi unakata tena. Nikutakieni kila la kheri. Usisahau kusubscribe online zilizokuwa mbele hapa, lakini nasisitiza pia Othman Michael Online TV, kwa sababu mara nyingine kuna kitu hakijaeleweka vizuri, basi huwa nakirudia kwa haraka haraka. So hii ndio online nipo nayo karibu, basi hukifanya japo kwa dakika mbili kuwasilisha maudhui haya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akubarikini nyinyi pamoja nami. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.